Imagine. Moja ya vitu vya ajabu kwenye hizi huduma za kitume na kinabii, kuna watu wanaita School of Prophets, shule za kinabii.
Okay. Yeah.
Sasa hivi kuna watumishi wana shule zao wanafundisha watu how to prophesy.
Okay.
Yaani wewe unaenda kukaa chini ya binadamu mwenzio afundishe namna ya kutabiri. Sasa ni uchawi tu, ni unajimu wa kawaida huo.
Ni uchawi kama uchawi mwingine, kwa sababu kikawaida huduma ya Mungu haifundishwi.
There you are.
Huduma ya Mungu. Na mimi hebu leo niingie ndani sana. Yako madhehebu ambayo yamekuwa yakizungumza kwamba huwezi kuwa mchungaji mpaka uende chuo, na yakataa hayo madhehebu. Mimi nayapinga kwa asilimia 10,000.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Upentekoste wakati unaanza, watu walianza kufanya utumishi bila kwenda chuo. Swali la kujiuliza, wakati ule walifanya smart kuliko sangi, walikuwa wanamtegemea Mungu katika kufanya kazi zao, na kweli Mungu aliwatumia. Lakini sasa enda chuo, wana PhDs, wana masters, wana nini, wengine ni maprofesa. Angalia maisha yao, angalia wanachofundisha ni uozo, ni uozo, ni uozo. Nini ambacho nataka niseme? Kuna watu wengine wanasema wewe ni mchungaji, umeenda chuo cha uchungaji. Ndugu zangu, hakuna chuo cha uchungaji. Watu wanakwenda kujifunza Biblia, sio, hakuna chuo cha uchungaji duniani. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna chuo cha uchungaji.
Na speaking kujifunza Biblia hapo, speaking of kujifunza Biblia.
Yes.
Wengi wanajifunza Biblia lakini falsafa inakuwa ni mtazamo wa chuo hicho.
Ndio. Yes.
Ndio maana doctrines zinatofautiana.
Zinatofautiana.
Waambie watu kuhusiana hilo.
Na niwaambie, mimi nimelelewa EAGT, nimewahi kusali mara moja nafikiri TAG, nimewahi kusali vile vile kwa muda mfupi Full Gospel, nimewahi kuhudhuria mara moja Deeper Christian Life ya ambayo kiongozi wao mkuu ni Kumuyi, nani jina la kwanza nimesahau, inaitwa Kumuyi. Nimeona doctrines nyingi hapo, na utaona mtu akifundishwa kwenye chuo fulani atatoka na mkondo fulani na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Sasa katika mchanganyiko wa namna hii, mimi ilibidi kukaa mbele za Mungu kuanza kuomba Mungu, hasa katika namna ya kuitafsiri Biblia. Ndipo nilipewa somo moja muhimu sana la namna ya kutafsiri Biblia. Kwanza nilifundishwa mambo kadhaa na Mungu mwenyewe alinifundisha mambo kadhaa yafuatayo. Moja, nilifundishwa kwanza Biblia inapaswa ijitafsiri yenyewe. Yaani Biblia ina uwezo, andiko la huku likatafsiri la mbele la mbele, na hakuna mgongano, linajitafsiri lenyewe kabisa Biblia. Hilo namba moja. Namba mbili, ili uweze kutafsiri Biblia hauna budi kuangalia kwa mfano kama kuna agizo fulani limeanza likatokea jingine linahusu jambo hilo hilo linalolipinga agizo la kwanza, unapaswa ulifate la pili. Ni kwa namna ile ile ambavyo kukiwa na sheria Tanzania, sheria mwaka 2000 ikasema watu wanatakiwa kulipa kodi ya 5%. Mwaka 2025 ikaja sheria nyingine ikasema watu wanatakiwa kulipa kodi ya 10%. Automatically manake sheria mwaka 2000 na mwaka 2000 inakufa, inafanya kazi ile 2025. Katika msingi huo huo ndivyo Mungu alivyonielekeza katika mfumo wa Biblia kwamba Mwanzo 1:29 inasema watu wale mboga mboga na matunda. Maana yake kama hakuna agizo jingine, watu wote tunapaswa tufate agizo hilo. Swali, je, kulitokea agizo jingine? Jibu ni ndio. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 5 linatokea agizo jingine ambalo linasema kuleni vyote lakini damu msile. Maana yake agizo la kwanza linakufa, linashikwa la mbele. Ikaja mambo ya Walawi 11:1 mpaka 7 ambayo inasema nguruwe msile, sio ngamia, sungura na kadhalika. Maana yake unashika la tatu. Kumbukumbu la Torati 14 inarudia yale yale ya mambo ya Walawi. Maana yake wanaendelea kushika hiyo hiyo. Anakuja Yesu Marko 7:18 anasema kuleni vyote. Tunashika Yesu. Luka 18 kitabu cha mbele anasema kuleni vyote. Maana yake unakula vyote. Wakorintho Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema aliye na imani anakula vyote, lakini aliye dhaifu anakula mboga mboga. Maana yake anatoa option. Unakula unachokiweza, unashika hilo. Kwa Mungu alinifundisha namna ya kuifuata Biblia ili bila kuchanganyikiwa, ni kufata agizo la mwisho. Sasa mimi ninafata maelekezo niliyofundishwa na Mungu. Mfumo wa maelekezo ambao vyuo vya Biblia wanafundisha, ndio maana kuna mgongano wa kila namna na mifumo wakati mwingine ile ile waliofundishwa kwenye vyuo vya Biblia Wakati mwingine ukianza kuiapply, kuna wakati wenyewe kwa wenyewe wanaipinga.